Baby Mary, how are you?
Yes. I'm fine.
You good?
I'm good.
Sasa najiuliza kwa nini Baby Mary una furaha? Mtu anaweza akajiuliza hata kama sio mimi. Una furaha lakini kwenye mashindano ndo mmeaga. Hii furaha inatoka wapi?
Aha, mimi kuwa na furaha ni kawaida yangu. Alafu furaha leo imechagizwa na vitu vingi. Katika siku ambayo tumeandika historia kwenye timu yetu ya Simba, leo tumeandika historia ya kipekee. Kwanza tumeweza kusuluhu nje na ndani na timu kubwa, timu bingwa wa Afrika Al Ahly. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, japo tumetoka hatujaumia kwa sababu tuseme ni kama bahati tumekosa. Ni takwimu za mashindano zinasema hivyo kwamba goli la ugenini ndio linamfanya yeye apite. Kwa hiyo sisi hatuishi kinyonge. Kwa leo wametuheshimisha, mechi ilikuwa nzuri ya kupendeza, mechi ilikuwa ya tough, kila aliyeingia na kila aliyecheza ameonyesha kitu gani tulikuwa tunahitaji sisi kama wana Simba. Na ndio maana unaona mechi imemalizika, wenyewe ndio wanasikitika kwamba yani wako nyumbani lakini hawana ile furaha kama tuliokuwa nayo sisi. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumetoka kwenye mashindano haya, lakini kuna kitu fulani tumekionyesha kama Simba kwenye Afrika na kwenye soka hili na kwenye hii Super League, kwa sababu tumeingia kitofauti, tumeonyesha utofauti mkubwa na kumtoa kusuluhu na bingwa wa Champions League Afrika Al Ahly. Ukizungumzia timu namba 1 Afrika huwezi kuiacha Al Ahly. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Najivunia kwamba mpira wetu unazidi kukua sana. Yeah.
Dimba la ugenini, mechi ya nyumbani, mechi ya ugenini 3-3. Kwa maana leo mmetoa 1-1, juzi ilikuwa ni 2-2. Kwa upande wako tofauti umeiona wapi katika Simba ambayo ilicheza pale kwa Mkapa na Simba iliyocheza pale Cairo International Stadium?
Yaani naiona tofauti ni kubwa. Tulivyocheza Mkapa tu kucheza vizuri kama tulivyocheza ugenini. Mkapa tulitoka 2-2 lakini matokeo ya leo ya 1-1. Kwanza kutangulia kushinda kwa sababu Mkapa walitutanguliza wao goli. Lakini unapopata goli mbele ya Al Ahly tena ugenini nyumbani kwake ni jambo kubwa. Ndio utofauti nilioona mimi kwa siku ya leo. Juzi tulisuluhu 2-2 lakini tulikuwa nyumbani, hatukuwa na tafu ile iliyochezeka leo. Umeona kila mchezaji anacheza jihadi, yani anaonyesha kwamba kuna kitu tunatafuta. Hii Super League ni mashindano mapya, lakini tusiishie tu kwamba kwenye kushiriki, tunahitaji kufuzu. Walihitaji sana kufuzu. Ndio maana nazungumzia mpande muda huu wa kuzungumzia swala la bahati, kwa sababu tulikuwa tuna nia ya dhati kabisa. Wachezaji wetu wamepambana vilivyo. Karata za mwalimu zilienda yani wasaha kabisa. Kikubwa tu tumekosa bahati ya kuweza kufuzu kwenye mashindano haya.
Mpira umelionaje lakini la leo?
Pira zuri kwa kweli. Nikizungumzia wachezaji wetu leo hii wamepambana. Hata Nyanda wetu goalkeeper amejitahidi sana. Mimi nafikiri ile goli tulofungwa na Al Ahly ilikuwa ni mistake tu ndogo ambayo tulijisahau kidogo na ndio maana wakaweza kupata goli. Lakini mwenyewe ukiona kuanzia namba 1 goalkeeper, kuanzia full back za pembeni, kuna muda kama walikuwa wana shake kidogo, lakini umoja ule wa beki za katikati na pembeni ukawa unaleta nguvu ya pale nyuma kuwa na ukuta imara. Lakini hata katikati Fabrice Ngoma na Kanouté leo ndo watu walio wini sana kwenye ile nafasi ya kati, kwa sababu mpira unapotulia katikati adui yako hawezi kupata nguvu ya kupenya mbele zaidi. Lakini hata nafasi ya mbele nafikiri mwalimu alianza na Boko kwa nia moja au namna moja kwa ajili ya kwenda kuweka nguvu mbele kwa wale wasiwe huru wale watu. Na ndio maana kipindi cha pili wakaja kama wakajisahau, akaingia Baleke, nafikiri unaona Simba akaanza kufunguka, kuna namna wakawa wanafika mbele. Lakini hata Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ana nguvu sana, akishirikiana na Saido na kina Chama pale nafasi za mbele pale, wewe mwenyewe unaona kitu gani kimefanyika. Simba imecheza vizuri, tumevutiwa. Mpira uliochezwa leo ni mkubwa mno. Yaani tunajivunia kama wana Simba, na sio kama wana Simba tu, na hasa kwa Tanzania. Mpira unazidi kukua. Leo hii Simba anatoka nyumbani Tanzania anaenda kucheza Misri na Al Ahly, lakini pia hatukuwahi kupata matokeo kama haya. Kwanza tulikuwa nyumbani kwa Al Ahly tukifungwa kwanza kipindi cha mwanzo kwa tunafungwa goli 5, tukapungua kidogo 1 2, Lakini leo hii tunapata suluhu na tunakuwa wa kwanza kumfunga Al Ahly. Tayari kisoka tunazidi kukua zaidi. Mimi nafikiri hii inatupa chachu kama Watanzania kwamba mpira umeanza kutuingia kwenye damu na kwamba tuna timu ambazo bora zitaenda kutuwakilisha baadaye. Nafikiri hata kombe la dunia itakuja kufika so muda. Yeah, panapo majaliwa inaitwa hiyo.
Hapo lazima useme inshallah.
Yeah, inshallah panapo majaliwa yani.
Unaamini leo mlikuwa mnatakiwa ama ilikuwepo kabisa nafasi ya kumfunga Al Ahly?
Yeah, tulikuwa tunatakiwa na tulikuwa tuna nafasi kubwa sana. Kwanza ukizingatia mchezo mzima, yani hatujawaacha nyuma. Tulikuwa tuko bumper to bumper. Yani wanacheza tunacheza. Ndio yani leo kwamba lile pira biriani, pira gwaride, kiukweli leo limepigwa kwa sababu tulikuwa tunachuana vibaya mno. Na ndio maana unaona tulikuwa tuna advantage kubwa sana. Wenyewe kwanza hawaamini hicho walichokiona. Wameenda kuturudishia goli moja, lakini lile goli limewapa tabu sana kulitafuta. Unapofungwa na timu ngeni, yeye mwenyewe unapofungwa na timu ngeni, afu uanze kumsearch yeye kumrudisha, wenyewe waliamini kwamba washamaliza kazi. Lakini wote kote mimi nafikiria Al Ahly ana bahati. Unapokuwa pia bingwa wa Afrika lazima uwe na kibahati chako.
Unakuwa na kismati.
Na kile kismati Tumewafanya leo wameweza kufuzu, lakini haibadilishi kwamba leo tulikuwa tuna mchezo mzuri sana, tulikuwa na nafasi kubwa ya kwenda kufuzu kwenye mashindano haya kwenda nusu finali, nafikiri ilikuwa robo finali, lakini yote kwa yote munani takwimu zimeamua nani aende, lakini mpira uliopigwa mwenyewe umeona, wachezaji wamepambana, wamejitoa, hatuna tunachowadai. Kikubwa tu turudi nyumbani, alafu ile hasira yetu kuna mtu itaenda kuimalizia.
Hapo sasa kwa hiyo mtu ambaye anaenda kumaliza hapo ndo napataka mimi.
Yeah, tunarudi nyumbani tukiwa kama mashujaa, kama watu ambao tumetoka Super League tukiwa imara, hapo hatujatoka kinyonge, tumetoka kwa bashasha na tabasamu kubwa sana, tukimpigia Al Ahly pira kubwa vibaya mno, pira la uhakika, pira la kidunia, ile tena sio la Tanzania, sio la Kiafrika, pira la kidunia. Nguvu zetu rasmi tunazirudisha kwenye NBC Tanzania bara na hatimaye katika mashindano ya Champions League yanayokuja kuanza tarehe 25 nafikiri Novemba. Ila kikubwa ni ligi kwanza. Maana ndio mechi inayokuja mbele. Mechi gani kwani inakuja mbele?
Na unaona kuna dabi dabi pale naiona.
Ehe, ndo ina hivi tunaanza Kigoma, tunaanza dabi.
Ile bado ratiba haijatoka, lakini kuna dabi hiyo ni uhakika tarehe 5.
Haijatoka eh? Mimi nafikiri mimi mwenyewe matarajio yangu yako kwenye dabi. Tunakuja kwenye dabi. Jana tuliona NBC Tanzania bara, wateja wao wanaendelea, wamejifariji pale, lakini tunawaambia kwamba mnyama anakuja. Msimu huu tunalihitaji kombe na kombe lenyewe tunahitaji kupoteza pointi. Tena mwanzoni vile ni mechi ya sita inakuja eh. Kwa hiyo tukipoteza mechi ya sita ni uzembe sana. Alafu nguvu tuliotoka nazo Super League tunazihamishia kwenye NBC.
Kwa pila leo uliona jana.
Jana mimi sijaona pira. Jana nimeona, yani jana bila Aziz Ki mle ndani hamna kitu. Yeah.
Ndio kawabeba migongoni.
Kawabeba sana. Alafu yani kwanza timu yao sasa hivi inasumbuliwa nafasi za mbele vile hawana striker, kwa ni tabu tupu. Huwezi kumweka Mzize ndo mtegemeo lako la kudumu la kila kitu. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kwa hiyo tunakuja, wajipange vizuri.
Wajipange.
Na wajipange vizuri.
Baby Mary, tuchukue michezo miwili ya nyuma.
Yes. Yeah.
Mlienda pale mkapigwa 5-0. Msimu uliopita mkapigwa 1-0. Leo 1-1. Msimu unaokuja hii inamaanisha nini kwa msimu unaokuja? Pekee tukategemea mkapata matokeo kabisa sasa. Kama mnajipunguza hivi.
Yaani sio msimu unaokuja. Nakwambiaje? Tunaenda Champions League sisi. Yaani tukikutana naye safari ndo tunaenda kumalizia matokeo. Wewe mwenyewe unaona timu yenye maendeleo ni timu ambayo inabadilika. Haishi pale kila siku. Tumetoka 5, tukaja 1, na wenyewe nyumbani walitoka, walikuwa wanatusumbuaga huko nyuma, lakini wakaja 1-1. Juzi tumesuluhu 2-2. Leo tumeenda kwao 1-1. Kinachofuata baba ni kichapo nje ndani.
Kinachofuata ni kichapo.
Nje ndani, yani kichapo nje ndani, hii haipingwi.
Sawa bwana, mimi nikupe pole na hongera.
Thank you.
Umejitahidi sana.
Tulikuwa live Gwambina hapa tuna enjoy burudani. Hapo kama unavyojua mambo yalikuwa live Azam TV.
Sahihi kabisa.
Tumeenjoy.
Umeenjoy.
Tumeenjoy. Ninyi Mpenja mlikuwa live. Mnakosaje jambo kama hili? Jambo la kidunia.
Jambo la kidunia. Baby Mary, shabiki wa Simba Sports Club, hii leo tayari rasmi wameonyeshwa katika mashindano ya AFL, lakini wakiwa wanabashasha kwa sababu hawajaondoshwa kwa kufungwa. Ni aggregate 3-3 inampa faida Al Ahly kutinga hatua ya nusu finali mashindano ya AFL ama African Football League. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, anikuwa picha ni Bruno Kalolela.